Kutoka Kisumu kuelekea Kakamega imefikia watu 10 huku watu 20 wakiendelea kupokea matibabu katika hospitali mbalimbali Kakamega. Ajali hiyo iliyohusisha matatu mbili ya usafiri wa umma na trela moja la kubeba mafuta. Violet Auma yuko katika hospitali ya rufaa ya Kakamega na anatupa taswira kamili ni kipi kinaendelea kuhusiana na ajali hiyo. Violet?
Ya, asante sana. Kwa sasa hivi tuko katika hospitali ya rufaa ya Kakamega ambapo tunafuatilia tu ajali ambayo ilitokea hiyo jana. Kuna manusura ambao waliweza kuletwa hapa jana. Kulingana na msimamizi wa hospitali hii ya rufaa ya Kakamega, wanasema kwamba walikuwa na manusura 13, mmoja alifika tayari kama amefariki. Na katika hiyo ajali tumearifiwa na maafisa wa polisi kwamba tayari watu 10 waliweza kufariki, saba wakiwa walifariki katika barabara huo wakati wa ajali, wawili wakafariki katika hospitali ya Mukumu na mmoja akiwa alifikishwa hapa kama amefariki. Tumeweza kuzungumza na manusura katika hospitali ya Mukumu na vile vile hapa katika hospitali ya rufaa ya Kakamega, baadhi tu wakielezea masuala ambayo waliweza kukumbana nayo hiyo jana. Wengine walikuwa wanatoka kazini, baadhi walikuwa wametoka soko, kwani hiyo jana ilikuwa ni siku ya soko katika kaunti hii ya Kakamega, katika soko la Kakamega. Na hivyo basi tu tumeweza kuzungumza tu na baadhi yao wakielezea yale masuala ambayo wamekuwa wakipitia, vile vile na matibabu ambayo wameweza kupata katika hospitali ya Mukumu. Kama nilivyosema, wawili waliweza kufariki. Watu wanne kwa sasa hivi wako bado katika hospitali, wawili wakiwa katika walifikishwa wakiwa katika hali mbaya sana, lakini wameweza kuhudumiwa. Tulivyoondoka kule, wawili walikuwa wanapelekwa katika operesheni kuweza kufanyiwa operesheni. Mmoja alikuwa ameumia miguu na mwingine alikuwa ameumia sana upande wa kichwa, na madaktari wamesema kwamba ni swala ambalo wameweza kushughulikia na kwa sasa hivi limeweza kudhibitiwa na kwao wao wako katika hali shwari. Na katika hospitali ya Iguhu vile vile kuna wale ambao wameweza kupelekwa pale na wanapokea matibabu. Kwa jumla tunavyozungumza ni watu 10 tayari wameweza kufariki kutokana na hiyo ajali na watu 20 wanapokea matibabu katika hospitali mbalimbali hapa kaunti ya Kakamega, ikiwa ni hii hospitali kuu ya Kakamega, hospitali ya rufaa ya Kakamega na vile vile hospitali ya Iguhu na hospitali ya wamishonari ya Mukumu. Kutoka hapa tutaweza kuelekea katika makafani ya hospitali ya Kakamega vile vile, ambapo tutaweza kuzungumza na wazazi na vile vile jamaa na marafiki ambao wameweza kufika pale tu baada ya wapendwa wao kufariki na mili zao kuweza kupelekwa katika hospitali ya makafani ya hospitali ya rufaa ya Kakamega. Baadaye kidogo katika habari zetu zijazo, basi tutaweza tu kuwajuza watazamaji wetu wa TV47 kinachojiri na vile vile yale mengine yote ambayo tutapata kutoka kwa maafisa wa serikali ya kaunti ya Kakamega na vile vile maafisa wa polisi. Kutoka hapa kwangu mimi sina la ziada, narudisha kwako studioni.
Naam, shukran sana Violet Auma ukitujia mubashara kutoka hospitali ya rufaa ya Kakamega kutujuza matukio na vilevile matokeo kuhusiana na ajali hiyo ambayo ilifanyika katika soko la Iguhu katika barabara ya Kisumu Kakamega. Kwingineko, shirika la